Wengine wametumia viungo vyao vya siri, wameambulia kupata magonjwa ya ngono, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya zinaa, hawajai kupata salama ya Yesu. Ila leo Yesu anakuita kujie faida, anakuita kujie faida, anakuita kujie faida, iko faida.
Yes.
Mungu anataka kupe faida. Faida ya kwanza kuacha dhambi ni kufanikiwa. Afichaye dhambi zake.
Hatafanikiwa.
Once unahitaji mafanikio yatokanayo na Mungu, lazima ukubali kuacha dhambi yako. Mwambie Mungu, ondoa moyo wa kiburi, ondoa moyo wa kujiona mimi ni nini, ondoa moyo wa kujiona nimefika. Mwambie Bwana, shusha moyo wangu, nifanye kama upendavyo, ninaomba nifinyange. Oh, nifinyange, nifinyange simba wa kabila la Yuda, nifinyange. Yesu atakufinyanga, maisha yako yatarudi moja, alafu ataanza na wewe. Tatizo lako hujakubali moyo wako finyangwe. Ukija kwa Pastor Joel, huyu naye ana shida, nenda kanisa lingine. Huyu naye maombezi yake bwana sielewi. Hujakubali kufinyangwa. Nimeenda makanisa mengi, Mungu haonekani. Mungu haonekani wapi? Haonekani kwako, kwa sababu moyo wako hujakubali kufinyangwa. Kaka mmoja akanifuata anaumwa, anatetemeka, hali yake ni mbaya. Pastor, ninaomba niombee. Nikaombea sala toba. Kumbe ninamwombea tena, akampigia mganga, anaenda Morogoro. Hajakubali kuacha nini? Dhambi yake. Ngoja nikwambie kitu cha ukweli. Uponyaji, deliverance ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kimaskini kwa Mungu. Hivyo Mungu havipi kipaumbele. Kama unadhani kwamba uponyaji ni issue, yaani kwa Mungu ni vitu tu vya kuamini anakupa. Kwa Mungu kitu ambacho anatetemeka ni ile nafsi yake, ile sura yake, ile mfano wake kurejea kwake. Huo ni muujiza kwa Mungu. Oh, amekubali kuniamini. Aya, mbingu anasema malaika, tulieni, tulieni. Duniani kuna watu watatu wamekubali. Duniani kuna watu wanne wamekubali. Duniani kuna watu watano wamekubali. Duniani kuna watu 6 wamekubali. Hebu sema nakubali. That is mission ya Kristo, ni roho moja kugeuka. Ili ujue kwamba Mungu aliona kwamba uponyaji na deliverance ni kawaida, akasema nimewapa bure. Toeni kitu cha thamani kitolewi bure. Ushaona wapi mtu ambaye anachimba dhahabu uende kwake kugea dhahabu bure? Kitu cha thamani kigawi bure. Hajanielewa, hajanielewa, hajanielewa. Hajanielewa. Nenda Kariakoo kama utapewa suti bure. Ila uponyaji ni bure. Leo kuna watu watashuhudia bure uponyaji wao. Leo kuna watu watashuhudia bure ya kufunguliwa kwao. Sema ya kufunguliwa kwao. Lakini ukimpa Yesu maisha, Mungu.